Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote. Tunamwomba tujalie minashakirin saa yote kwa madakika tunayoishi fi hadha al-ardh, ili kesho twende atupe yale aliyotuandalia mengi mazuri. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, vipi tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi wewe na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Hali unamkumbuka kwa masaa maalumu, masiku maalumu, dhurufu maalumu? Lakini ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakukumbuka saa yote. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua unayoyafanya usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri. Iliyobaki ni mimi na wewe na mwingine kujua vipi tutakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuona, tupende atuone kwenye mambo ya kheri na mambo ya halali. Allah anatusikia, tupende atusikie yale mazuri tunayoyazungumza. Allah anatusikia, tupende atusikie pale tunapotoa ahadi kuwa jambo tutalifanya na tulifanye inavyotakiwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatusemesha tunapofungua Qur'ani tukisoma, ni Allah subhanahu wa ta'ala anatusemesha sisi, anatueleza yale yaliyomo ndani ya kitabu chake. Muna amri zake nyingi, makatazo mengi, na pia kuna mazuri mengi katuambia tukifanya na nini tutapata. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakusemesha. Vipi kusikiliza kwako? Hali unasikiliza tu kwa kuisoma Qur'ani, unajua umeambiwa kadha na kadha, umekatazwa hiki na kile, na jaza ulizoandaliwa unazijua, halafu hujali, unadharau. Ukimaliza kusoma Qur'ani unafanya yale kinyume ya yale uliyoyasoma na uliyoyasikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anamsemesha kila anayefungua mashafu. Kwa hivyo ni maneno yake Allah, ni amri zake Allah na makatazo yake. Kwa hivyo vipi Allah anapotusemesha? Vipi sisi tunapomsemesha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wakati tunapoingia fi sala. Hali unakuwa na utulivu na umakinifu na khushu na kujua kuwa unasoma nini ndani ya sala yako, na kujua umesimama unamsemesha nani. Maana binadamu wakiwasemesha wale wakubwa zao makazini na wapi na kokote, wanasimama kwa heshima na adabu, na kujua kuwa wao wanamsemesha fulani na alani. Lakini wakati wa sala ni ile ya haraka haraka, ya upesi upesi, hamna umakini, hamna utulivu, hamna khushuu. Saa nyingine hata nguo aliyoivaa mtu na huku anakwenda kuswali, basi nguo wenyewe ni chafu na inanuka. Kwa nini hatuzitizami nguo zetu za kusalia, hususan sisi wanawake na hata wanaume? Dishdasha anakwenda nayo msikitini na mchana mzima amehangaika nayo, inanuka jasho, lakini kwa kuwa wakati wa sala umefika, anakimbia anakwenda kusali na hali ya kuwa ni mchafu na ananuka jasho. Hali utaweza kumsimamia meneja wako useme naye namna hiyo, au rafiki yako au mtu yoyote, we una shida naye, wenda kumsemesha na we uko hala hiyo? Vipi tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala tunapomsemesha? Lazima nguo zetu ziwe safi, mwili wetu uwe msafi, nafsi iwe safi na akili iwe safi.
Ujue kuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale, unamsemesha na anakusikiliza. Ulimwengu mzima unasali kwa dakika hiyo, lakini kila mmoja anasikilizwa anayoyasema. Na pale unaomba dua ndo zaidi inatakiwa umakinifu. Au siku za shida tu na siku za maradhi na siku za misukosuko ndo sala yako ina makini, unamsemesha Allah kwa makini na kulia. Hutaki hata mtu akubabaishe wala akusemeshe wala kuharibie time yako. Lakini mambo yakiwa yenda vizuri, maisha ni mazuri, mara nyingine unasahau hata kuingia fi sala uzungumze na Mola wako, au unaingia haraka haraka unatoka. Kuna binadamu hawasali ila wapatikane na mashida na dhiki, wafiliwe, upoteze, yani misukosuko imewapata, basi ndio wanasali. Mambo yakikaa sawa hawana tena time. Vipi tunakuwa tunapomsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza adhana inatuita, hal tunaipa haki yake adhana na kujua ni wakati wa sala umefika wa kwenda kuzungumza na Mola wako? Leo huko unangojea upewe barua au upigiwe simu kwa utaka kwenda kumuona mfalme au waziri au meneja wako kazini, unatamani. Na hapa fursa tumepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah anatusemesha na sisi tunamsemesha, fursa adhim. Lakini illa man rahima rabbi, anaichukulia haya kiakili na akayafikiria kuwa ni mazuri. Vipi uwe na Allah ili upate mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ridha zake? Hazina watu maalumu, lakini ni kwa kila aliyekuwa atamnyenyekea Mola wake na kufuata amri kamili na kuacha makatazo yote, basi huyo kasogea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mapenzi utayapata na ridha zake utazipata na aliyokuandalia pia utayapata. Kwa hivyo ikiwa ni mwanamume unaingia masjid, ujue pale huendi kumuona yoyote ila unakwenda ili uzungumze na Mola wako. Kwa hivyo ujue vipi utaingia msikitini, vipi utakuwa fi sala, na ukitoka msikitini pia vipi utaendesha masaa yako yale mpaka ije sala nyingine. Ikiwa wenda kazini kwako, ikiwa wenda nyumbani kwako, muamala na wale utakaokutana nao ni muhimu, maana wewe sasa hivi umetoka kuzungumza na Allah na kumuomba akuhidi, usije ukajipoteza. Kwa hivyo nataka ili tuwe na Allah saa yote Subhanahu wa Ta'ala, tumfahamu vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujue ni yapi anayotupa. Ni mengi sana, hata kama hukuyaomba wewe utasema huna shida. Unayo shida. Unaitaka pumzi asubuhi uamke nayo na ifanye kazi pumzi yako. Kwa hivyo vipi wewe hata huoni aibu, unalala hukumzungumzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana hukusali al-isha. Unalala, unaamka asubuhi unakimbilia mambo yako, hutaki kusali al-fajr. Na hii fursa adhim tumepewa sisi. Kwa hivyo vipi tuwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotusemesha na tunapomsemesha sisi? Ni njia mbili hizo muhimu sana, maana huzungumzi na binadamu mwenzako atakudharau mara nyingine. Mara ngapi umedharauliwa ulipomwambia mtu nina shida na wewe, nataka kuzungumza na wewe, akakwambia mimi sina nafasi, sina time na wewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mara tano adhana inaita ili tuende tukamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe wanyenyekevu na tuwe wasafi kimwili na kiakili na kinafsi. Na nguo zetu muhimu, kama unavyokwenda kazini na nguo yako safi, vipi unaswali na nguo halifuliwi, linanuka? Au nguo chafu, umetoka kupika, umetoka kufanya makazi yako, alafu unakwenda pupuru pupuru, inama inuka, inama inuka, ushamaliza, yalla huyo nakimbia mabio. Lazima tuwe na fikra nzuri, maana Allah hana shida na ibada zetu. Allah subhanahu wa ta'ala hana shida ya sisi kuisoma Qur'ani wala kuifuata, wala hana shida na sisi tuswali, lakini yote ni kwa faida yetu sisi wenyewe binadamu. Lakini dunia tumeiweka juu ya kichwa, mbele ya macho, tunaikimbilia na tumeibeba, hatutaiweza. Dunia ni nzito, hatutaiweza kuibeba ila tukae karibu na Allah, atatufanyia mambo yote mepesi. Ardhi itakutumikia wewe kwa sababu wewe unamjua Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake. Kila jambo lako litakuwa jepesi, maisha yako yatakuwa mepesi, japo ni maskini. Kwa hivyo vipi tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala anapotujibu dua zetu? Tunaomba dua nyingi, maana tuna shida nyingi. Wenye maradhi wanamuomba Allah waondoshee maradhi. Yakiondoka maradhi, vipi utakuwa? Waliokuwa maskini wanataka utajiri, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akikupa utajiri vipi utakuwa? Unataka ilmu, unataka chochote unachokitaka, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, maana asema ud'uni astajib lakum. Ukishajibiwa itakuwa vipi? Ulilolitamani unaliomba, ukilipata utakuwa vipi? Vipi tuwe ma Allah subhanahu wa ta'ala anapotujibu dua zetu? Tufurahi basi. Unataka kuoa, unataka kuolewa, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya istikhara kila siku, kila ukipata mchumba unafanya istikhara uzuri. Ukishakupata mchumba mzuri, unafanya makufuru, unafanya maisrafu. Maana harusi unaifanya si ya Kiislamu, haijulikani ni ya kinini. Mavazi wanayovaa wanawake mabibi harusi si mavazi ya Kiislamu, bali ni uchi basi. Furaha ile inafanywa kwa kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Hali hiyo ndiyo furaha ya kuwa umepata unayempenda, unaoa au unaolewa, badala ya kufanya, maana zawaj, ndoa ni kitu kikubwa. Badala ya kufanya vitu vizuri vya halali ikazidi baraka, mawadda na rahma zikashuka, ndio tunaianza furaha yetu kwa haramu na israf. Leo korona imekuja, watu wanaoana very simple. Subhanallah, tulikuwa tunangojea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie nakama kama hii. Ndio sasa watu wanarudi chini na kufanya harusi tu ya kiasi, hakuna maisrafu, hakuna madhambi, hakuna balaa. Kwa hivyo vipi tuwe ma Allah anapotujibu dua zetu? Ulikuwa na afya yako ukapata maradhi, ulipopata maradhi ukawa unalia, unaamka qiyamul layl. Maradhi yakiondoka utakuwa vipi? Utaendelea na mazuri kuyafanya au basi tena ashapoa basi tena Allah? La. Vipi utakuwa ma Allah subhanahu wa ta'ala anapokustiri aibu zako, dhambi zako, mabaya yako umekwenda yafanya peke yako mbali huko. Amekustiri Allah, maanake hakukuwekea mlangoni kwako aibu zako zikaonekana, watu wakazisoma. Kuwa jana ulikwenda huku, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Hali utaendelea na mabaya useme hakuna aliyeniona, hakuna aliyenisikia, hakuna aliyejua? Amekustiri Allah hata ulipokwenda kumshirikisha.
Umekwenda kufanya ushirikina, kumdhuru fulani na fulani, amekustiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yako kesho ukifika kwake. Hali utaendelea na ushirikina tena mwingine na mwingine, maana unaona raha, mambo yanakuwa, unafikiri Allah yuko radhi na wewe. La, illa shirk. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaki kushirikishwa na lolote na chochote na yoyote. Kwa hivyo ikiwa umekwenda ukafanya ushirikina na ukahisi mambo yamekuwa, usifikiri ni kabula Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutilia kwenye shirki hiyo. Umefanya dhulma nyingi, Allah anakustiri, hajakuaibisha. Utaendelea na dhulma hizo au utaacha uogope utubu? Umefanya zinaa, umeiba, umesema uongo, umesengenya na mengi tunayoyajua, ndugu wapenzi. Basi vipi utakuwa na Mwenyezi Mungu akustiri? Fikiria ingekuwa kila mmoja anawekewa ubao nje ya nyumba yake, aibu zake za jana alizozifanya mchana mzima na usiku ziko nje, zimeandikwa tena kwa hati kubwa, kwa kila lugha, kila apitaye anasoma. Vipi ungekuwa sura yako? Vipi ungewatizama watu? Lakini Allah kakustiri. Anataka uache hayo mambo, lakini we unaendelea nayo. Wapi unafikiri utakwenda mwisho wako? Anakustiri Allah Subhanahu wa Ta'ala unapotangaza siri za watu na mambo ya watu na aibu za watu, ukazitoa ukazitangaza. We hauna uyub, hauna aibu zako, hauna machafu yako, hauna mabaya yako, mbona umeakalia? Na Allah akakustiri, lakini kuna siku utafedheheshwa. La kufanya ni kuomba na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe tauba kwa mabaya tuliyoyafanya, tuliyowafanyia watu na hata nafsi zetu. Vipi utakuwa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokujaribu mitihani, ibtilaat. Mitihani iko mingi, iko kila saizi, iko kila rangi. Mtihani wangu haufanani na wako, na wako haufanani na wangu. Ndugu, kila mmoja anapitia mtihani wake. Baba anapitia wa kwake, mama wa kwake, marafiki, kila mmoja na mtihani wake. Na haikuanza leo mitihani, lakini hata maanbiya wote walipitia ibtilaati, mitihani, kujaribiwa. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema nitawajaribu. Vipi utakuwa ma Allah unapojaribiwa? Unapochukuliwa watoto wako, wazee wako, rafiki zako, ndugu zako, ukabakia wewe bado peke yako, vipi utakuwa? Utaiacha dini? Utaacha kuswali? Utasema mimi Mwenyezi Mungu kanidhulumu? La, si dhulma. Kila mmoja ana siku zake alizoandikiwa kwenye hii dunia na hazifanani na za mwingine, hata kama watakufa siku moja, lakini hazifanani. Siku zao waliandikiwa, kila mmoja siku zake zilipokwisha na sababu zake akaondoka. Kwa hivyo vipi utakuwa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokujaribu? Utalia ujipige na ukuta? Utakufuru? Utaweka misiba miaka na miaka kwa sababu umefiwa? We siye wa kwanza wala we siye wa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na watoto wake wote, akabakia Bibi Fatima radhiallahu anha ndiye aliyeondoka baada ya babake kufariki kwa miezi, lakini alizika watoto wake wote. Kwa hivyo we utaweka misiba mpaka lini? Yeye aliendelea na kazi ya kuitangaza hii dini, hii risala mpaka ikamilike. Hakusema mi basi nimekasirika naacha hii kazi. Lakini we umefiwa, hutaki kuzungumza na watu, hutaki kutoka, hutaki kuonana na watu, umefunga milango ya dunia yote na kufa hufi. Basi unaishi unaishi unaishi, lakini huna raha.
Mitihani inayotoka kwa Allah inataka subra, na subra jaza yake ni pepo. Vipi utakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala unapotaka kumstahi? Hali unamstahi Allah? Unamwonea aibu? Unaona haya? Mbona unafanya dhambi na unatembea uchi na unafanya unayoyafanya na husikii? Allah subhanahu wa ta'ala anamstahi mja wake anapoinua mikono akamuita ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim. Hamrudishi, anakujibu dua zako. Wewe leo binadamu huna staha, humstahi Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya vitu unaogopa watu hawakuniona, hawakujua. Lazima uone aibu, maanake Allah anakuona. Hasan al-Basri radhiallahu anhu asema alipoyajua majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, basi alipojua kuwa Allah al-Basir ndiye mwenye kuona kisichoonekana lakini anakiona, asema nikasema sitaki nitembee kwenye ardhi ya Allah na mimi ninafanya maasi. Nataka Allah subhanahu wa ta'ala kila akiniona akinitazama awe ana furaha na mimi. Nilipojua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala as-Sami', basi nikasema sitosema maneno ya upuuzi hata kwa siri. Leo vipi wewe unamwita mwenzako musengenye, mfanye umbea na wenyewe mnawafanyia umbea hawako, hawajui, hawasikii. Anasema nataka kila akinisikia maneno ninayozungumza ni yale yanayomridhi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda zaidi sisi tunavyopenda nafsi zetu. Anatupenda zaidi ya mama anavyopenda mtoto wake. Mapenzi ya Allah ni ya hali ya juu sana. Lakini vipi sisi na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala atakupa vingi duniani na kesho akhera vingi zaidi vimeandaliwa. Lakini inatakiwa utumie akili yako na nafsi yako uisafishe. Akili ifikirie mazuri na ifanye mazuri, na nafsi ipende mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja waliokuwa wasafi. Neema zake anataka tuzishukuru, sio kujisifu na kujionyesha na kujifanya jabari na kibri. La, hataki watu kama hao. Hataki waja wake wawe na sifa kama hizo. Anataka waja wake wawe ni rahim, ni karim, wawe ni waja wenye kujistiri wao na kustiri watu, wenye kufanya wao mazuri na kufundisha watu. Maana sisi ni khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo vipi wewe na kuamrisha mema? Allah subhanahu wa ta'ala anakutazama. Amrisha mema na kataza mabaya, lakini kwa vizuri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Vipi tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika thuluth al-akhir ya usiku, usiku ule mchache uliobakia kabla ya adhana al-fajr, wakati wa kusali tahajjud, qiyam al-layl, ite unavyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anakutafuta, uko wapi? Basi vipi wewe uko wapi? Umelala chini ya blanketi na mkeyefu inabadilisha, ina baridi kweli kweli, au uko nje unahangaika na dunia na kustarehe, unasema I'm enjoying kwa huo wakati? Allah anakutafuta. Ikiwa una shida umuombe akusaidie, una haja unataka akupe. Vipi tuko na wapi tuko masaa kama hayo ya muhimu? Pengine ni masaa ya siku hiyo ya mwisho, basi huyapati tena mengine. Kwa hivyo vipi anapokutafuta Allah subhanahu wa ta'ala, uko wapi? Uko na nani? Unafanya nini? Yeye anajua. Wengine wamelala, Wengine wanaenjoy huko, wengine wanaiba, maana ni masaa ambayo usingizi huwa ni mzito sana. Kama utahangaika usiku mzima, lakini masaa yale tena usingizi ndio unakuja mzito. Kwa hivyo vipi uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati yeye anakutafuta? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda saa yote. Sisi tunalala, tunapumzika. Yeye hana sifa hizo za kulala wala kusahau wala kupumzika wala kupendelea. Hana hizo sifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waja wake sana sana. Kwa hivyo vipi tuwe ma Allah kila dakika na kila sekondi ambayo tunaipitisha? Pumzi yetu tunayoivuta hali inamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana unaona leo vipi watu wanahangaika wenye kupata korona, maskini inabidi wasaidiwe oxygen. Oxygen ndio hiyo pumzi tunaivuta bure, hatulipishwi pesa, wala wengine hawapewi nyingi, wengine wakapewa kidogo. Kwa kiasi chako unavuta pumzi nzuri na mbaya inatoka. Hii neema ingekuwa ni hii moja bas aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ilikuwa sisi tumshukuru lelo nahar. Lakini neema ngapi katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unamuona binadamu anafanya makufru na madhambi wala hajali, ana na kibri na dharau kwa watu, anajiona yeye ni yeye. Wewe ni nani? Jiulize na utake kujua wewe ni nani na vipi umeumbwa. Wewe na mwingine hamuna tofauti, hata ikiwa rangi zetu ni tofauti na kabila zetu, lakini Allah anasema inna akramakum inda Allah atqakum. Ni marangi tu na makabila tu na malugha tu bas, lakini hakuna mbora illa bittaqwa. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie saa yote sisi ni wenye kumfikiria Allah na kumdhukuru na kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi, hatuachii hata dakika. Hata ukifa nafsi inachukuliwa, lakini Allah bado yuko na wewe ndani ya kaburi lako umelala. Usifikiri amekusahau, amekuacha, amekutupa, au khalas ushatiwa ndani ya lile shimo basi mambo yamekwisha. La, kuna aina ya maisha nyingine huko, maisha ya kaburini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia maisha hayo ni yeye anayaendesha, si mwingine. Uliondoka we duniani huna chochote isipokuwa nguo nyeupe uliovishwa, ukatiwa ndani ya kaburi lako. Lakini ikiwa ni mja mwema unakwenda kuta mengi mazuri yanakungojea huko, inshallah. Ya Rabbi tujalie. Kwa hivyo ndugu wapenzi, vipi sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi? Kila mmoja ajicheki kila dakika, tusijisahau, maana masaa yanakwenda, masiku yanakwenda, na umri ndo unakwisha, tunasogea mbele karibu na safari. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi, na warehemu waliotangulia mbele ya haki ya Rabbi, awasameh kwa dhambi zao na wapanulie makaburi yao ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin.